Elimu ni ufunguo wa maisha, ni msemo ambao tumekuwa tukiusikia kila siku iendayo kwa Mungu, kutoka kwa wazazi wetu, kutoka kwa walimu, walezi, lakini pia na viongozi mbalimbali wakijaribu kukumbusha jinsi ambavyo elimu ina umuhimu katika maisha yetu ya kila siku. Kuthibitisha hilo, News Update Media imetia nanga katika mkoa huu wa Simiyu, wilaya Bariadi, katika shule ya sekondari Kusekwa kuhakikisha kwamba inafuatilia mwanzo mwisho mahafali ya 9 ambayo inafanyika katika shule hii, ikiwa ni sehemu ambayo wanafunzi wanasherehekea, lakini pia wanajivunia kile ambacho wamekipata kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa masomo yao, lakini pia wametumia fursa hii kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kuwasaidia waweze kufanya vizuri katika mtihani wao ambao wanatarajiwa kufanyika siku za hivi karibuni. Lakini ili kufanikisha hili, siwezi kumsahau kameramani wangu ambaye ni Jamari Jafari, anaweza kuhakikisha kwamba taarifa hii inakujia hapo ulipo kuanzia mwanzo mpaka mwisho bila tatizo lolote, na kutakia tu utazamaji mwema.
Historia. Ndugu mgeni rasmi, sisi wahitimu wa kidato cha nne kwa mwaka huu tulianza kidato cha kwanza mwaka 2020 tukiwa jumla ya wanafunzi 152, wavulana wakiwa 67 na wasichana 85. Mpaka sasa tupo jumla ya wanafunzi 164, wavulana 79 na wasichana 85. Kwa wanafunzi wa kujitegemea kuna wanafunzi 9 wasichana, wavulana 5. Kwa jumla wako 9. Mafanikio. Taaluma. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kuongeza walimu wa kutosha na wenye weledi wakiwemo wa masomo ya sayansi na idadi ya wanafunzi wanaochukua sayansi na sasa imeongezeka, hii kutokana na juhudi za kila mmoja ili kufikia kauli mbiu ya Tanzania ya viwanda. Walimu hawa wamekuwa wakisaidia wanafunzi katika ujifunzaji wao. Pia darasa letu tumekuwa tukifanya mitihani mbalimbali ya ndani na nje ya shule. Tumefanikiwa kuwa na ufaulu mzuri katika mitihani hiyo. Miongoni mwa mitihani ya nje tuliyoifanya ni TAHOSA, wilaya KPSEA, Tapie na Moko mkoa. Mitihani hii imesaidia kutujenga na kuimarisha uwezo na umahiri wa kujibu mitihani mbalimbali, hivyo kutupa uhakika wa kufaulu mitihani ya taifa. Ni imani yetu kwa neema ya Mungu wetu tunatarajia kupata daraja la kwanza tu.
Atajifunza maarifa mbalimbali, shuleni kuna ufugaji wa ng'ombe za kisasa, kuna chuo cha VETA wafundishwa kwa vitendo, asipopata ajira mtoto atajiajiri, mtoto atajifunza maarifa mbalimbali, shuleni kuna ufugaji wa ng'ombe za kisasa, kuna chuo cha VETA wafundishwa kwa vitendo, asipopata ajira mtoto atajiajiri. Shule ya Kusekwa ina malezi bora, inafundisha maadili kwa mtoto, neno la Mungu shuleni wajifunza wamjue Yesu, watoto wana sifa njema. Shule ya Kusekwa ina malezi bora, inafundisha maadili kwa mtoto, neno la Mungu shuleni wajifunza wamjue Yesu, watoto wana sifa njema.
2 51, division 3 9 na division 3 walikuwa watatu, division 4 wanafunzi hapakuwa na mwanafunzi aliyepata division 4 wala division 0, jumla walikuwa 123, ufaulu asilimia 100. Mwaka jana 2022 division 1 zilikuwa 86, division 2 50, Division 3 9 na division 4 0, division 0 0. Jumla ya wanafunzi 145, 100% ya ufaulu. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzia mwaka 2015 mpaka 2022, kati ya wanafunzi 718 waliohitimu kidato cha 4 katika shule hii, wanafunzi 287 walifanikiwa kupata daraja la kwanza ambao ni division 1, ambao ni sawa na asilimia 39.9, na wanafunzi 299 kati ya 718 walifanikiwa kupata daraja la pili sawa na asilimia 41.6, na wanafunzi 132 walifanikiwa kupata daraja la tatu ambao ni sawa na asilimia 18.3. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na takwimu hizo, tangu kuanzishwa kwa shule hii, jumla ya wahitimu kama ilivyoelezwa ni 718 walifanikiwa kufanya mtihani wa kidato cha 4, na kati ya hao 653 sawa na asilimia 90.9 walichaguliwa kuendelea na elimu ya kidato cha 5, yani A level, na watahiniwa 65 ambao ni sawa na asilimia 9.05 walichaguliwa kujiunga na vyuo mbalimbali vya elimu ya kati kama vile uuguzi, utabibu, ufundi na vingine. Hivyo shule yetu imekuwa na mchango mkubwa sana kwa jamii, kwani baadhi ya wahitimu hao tayari washahitimu mafunzo yao na wako katika mikoa mbalimbali wakifanya kazi kama walimu, madaktari, maaskari polisi, maaskari magereza, wanajeshi, wauguzi, matabibu na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Huwezi ukafikia malengo hayo kama shuleni hujitumi. Kazi ambayo unapewa na mwalimu huzitimizi kwa wakati, na kazi zingine za nje. Na mafanikio makubwa katika elimu ni maadili. Maadili hayo yanagawanyika katika moyo wa kujituma kwenye shughuli mbalimbali, lakini pia kuheshimiana nyewe wenyewe, kupendana na kuifurahia shule yenu. Kwa ujumla, nipongeze sana management ya shule, kazi kubwa ambayo imeifanya. Hapa mtaala wetu, serikali imeandaa mtaala ambao unalea kiakili, kuweka maarifa na ujuzi, lakini bado tunalea na kiroho na kimwili, kwa sababu nimeona nyanja zote hizo katika shughuli za kiakili, maarifa na ujuzi. Nimeona jinsi watoto walivyo demonstrate hapa, wanaonyesha kazi gani ambao walimu wanaifanya. Lakini pia kiroho nimeona mambo yaliyofanyika hapa yanaonekana, lakini pia wameongelea kuhusu ukuzi wa mwili, wanavyoshiriki kwenye michezo mbalimbali, bado inaonyesha ni ishara kubwa kwamba shule yenu inatekeleza mtaala wetu kikamilifu. Kwa kutekeleza hivyo, serikali inafurahi kwamba tunawaandaa watoto ambao watalitumikia taifa letu baadaye kwa makusudio kama yalivyotarajiwa. Niwatake uendelezaji huu ambao upo hapa uwe endelevu hata unapoenda nyumbani. Maadili uliyotoka nayo hapa shuleni yakaonekane huko, kwani taasisi hizi zinatoa maarifa, lakini huduma zinatolewa tunapokwenda kwa jamii. Waone kwamba mtoto aliyetoka Kusekwa yuko tofauti na shule zingine kulingana na hayo ambayo tumeyaona hapa. Ninajua huko mnakokwenda mtakutana na nguvu ya makundi. Makundi yanakuwa na nguvu sana kama wazazi hatutafuatilia watoto wako na kundi gani. Kama ataingia kwenye kundi lenye maadili yasiyo mema, kining'inizwa inapata impurity. Hawa wanatoka hapa waliandaliwa vizuri, wanaenda kuachiwa huko duniani, wanapata sasa impurity za kutosha. Hapa walikuwa wanaishi kwa muda fulani, nenda darasani, muda fulani kupata chakula, lakini akifika huko nyumbani, wazazi kwa kuonyesha mapenzi Tunaona kama shule ilikuwa inatoa ratiba ngumu, kwa hiyo unatoa ratiba iliyo rahisi, mtoto awe na uhuru usio na mipaka. Uhuru usio na mipaka nao ni ujinga katika malezi, ndipo hapo tunaanzia kupoteza watoto wetu. Sasa hivi kila mzazi na mtoto lazima andae programu nyingine ya nini kitafanyika baada ya mtoto kumaliza masomo yake haya ambayo alikuwa fomo darasani, lakini anakuja kwa muda huu wakati anasubiria kipindi cha miezi 7 mpaka mwezi wa 7, watakuwa wanafanya nini? Kwa hiyo ni lazima wazazi tuweke tena programu nyingine ya kuandaa watoto wetu.
Kwa jina naitwa Martha Mkama Nasoro na miaka 16, natokea Mwanza. Mimi hapa nimefanikiwa kuwa mwanafunzi bora kwa mwaka huu katika shule ya sekondari Kusekwa Memorial kwa sababu zifuatazo. Kwanza, nimekuwa nikimtanguliza Mungu katika mambo yangu yote. Pili, nimekuwa na nidhamu njema, na tatu, nimekuwa nikisoma kwa bidii na kuwa na ushirikiano na wengine.
Umepata vyeti vingapi?
Nimepata vyeti 10.
Vyeti 10. Na masomo yako mangapi?
Masomo yapo 10.
Kwa hiyo unazungumzaje hilo swala la kushinda kila kitu?
Kwa hilo naweza kuzungumzia kwa njia zifuatazo. Ili kushinda unapaswa kufanya vitu kama nilivyovitanza hapo awali. Kwa mfano, kumtanguliza Mungu na kuwa na nidhamu bora katika kijamii na kimasomo.
Unajivunia nini kuwa Kusekwa Secondary School?
Najivunia ufaulu na kukua kiroho.
Mambo gani ambayo unaweza ukasema unaondoka nayo kutoka hapa Kusekwa Secondary School ukienda huko nyumbani?
Mambo ambayo naondoka nayo hapa ni pamoja na elimu ya kijamii, kwa mfano kuwa mjasiriamali na kuendesha biashara mbalimbali na shughuli mbalimbali za kijamii, kwa mfano kilimo na ufugaji. Pia ni elimu ya kimasomo ambayo inaweza kunisaidia mimi kufaulu na kutimiza ndoto zangu.
Unataka kuja kuwa nani baadaye?
Injinia.
Na unamwahidi Rais Samia utapata ngapi kwenye mtihani wako wa mwisho?
Naahidi kuwa nitapata 1 ya 7 yenye hizo zote.
Kwa majina naitwa Isaac Lawrence Songoi, ni mwanafunzi mhitimu wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Kusekwa. Namshukuru Mungu katika mahafali hii nimeweza kujitwalia vyeti vitano kama best students in masomo tofauti tofauti kama vile biolojia, kemia, Kiingereza, civics na jiografia. Namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Ipi siri ya mafanikio yako mpaka unafanya vizuri kiasi hiki?
Siri ya mafanikio ni kumweka Mungu kwanza, kumweka Mungu kwa kwanza katika mambo yote na kusoma kwa bidii ili kuweza kufikia malengo kama nilivyojiwekea.
Kitu gani ambacho unajivunia kutoka Kusekwa Secondary School?
Katika hii shule najivunia kwamba tunalelewa katika malezi yanayomhusisha Mungu na hivyo kutufanya wanafunzi kuwa bora, kutujenga kiroho na kiakili zaidi.
Kwa jina naitwa Rosemary Nherembi, nina mwanafunzi hapa Kusekwa Memorial. Nimemleta kwa ajili ya masomo ili apate masomo bora, elimu bora na maadili bora, na nilipendelea sana mazingira ya hapa ili aje kusoma mwanangu.
Nini ambacho unajivunia kutoka shule ya sekondari hii?
Ninajivunia kwa sababu maendeleo yake yanaendelea vizuri.
Kwenye upande wa maadili imekaaje?
Maadili ni mazuri, anaendelea vizuri na anafundishwa vizuri maadili ya Mungu na pia anampenda Mungu. Tutaenda kuendelea kuwatunza na kuendelea kuwafundisha maadili yaliyo bora katika maisha yao, ili wasifanye mambo ya mtaani mabaya ambayo yataweza kuleta athari.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Mtazamaji wa News Update Media, kama unavyoweza kushuhudia, wanafunzi wa kidato cha 4 wanaweza kusherehekea na wazazi wao, lakini pia wengine wanaenda kupiga picha, wengine wanaenda kukata keki, wengine wanaenda kujipongeza zaidi kwa namna ambavyo wamefanya katika upande wa masomo, ambapo kuna wengine wamepata vyeti vya kufanya vizuri katika masomo yao. Hivyo basi, nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vyetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho na taarifa zetu mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali, lakini pia aliyefanikisha hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho si mwingine ni Jamari Jafari ambaye amehakikisha kwamba matangazo haya yanaruka kutoka huku Simiyu moja kwa moja bila kupata changamoto yoyote. Na mimi ni Asha Mwina, asante sana.